Kwenye video hii tutazungumzia moja kati ya chai bora zaidi ambazo unatakiwa kuzitumia kila siku. Kila mtu anatakiwa kutumia chai hii kwa kiwango kikubwa kadri awezavyo. Lakini kuna baadhi ya makundi ya watu ambao wanahitaji zaidi kutumia chai hii kulingana na mambo au tabia mbalimbali ambazo wanazifanya. Na kwenye hii video tutakutajia aina ya makundi ya watu ambao wanahitaji zaidi chai hii, na baadaye tutakutajia hii chai ni chai ya aina gani na inatakiwa unywe kwa namna gani. Kwa hivyo ongozana nami mpaka mwisho wa video hii upate kujifunza. Tabia ama mambo ambayo kama unayafanya unahitaji chai hii ni kama ifuatavyo. Kwanza, uko katika hatari ya kupata saratani. Kama upo katika hatari ya kupata saratani au kansa, unahitaji hii dawa kila siku. Kwa maana unahitaji hii chai kama dawa kila siku za maisha yako. Lakini pia kama unatumia uzazi wa mpango, hasa kwa wanawake, kama unatumia uzazi wa mpango, basi unahitaji chai kila siku kupunguza madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na hii changamoto ya kutumia haya njia mbalimbali za uzazi wa mpango, hasa kwa kutumia homoni. Lakini pia kundi la tatu la watu ambao wanahitaji zaidi chai ni watu wanaotumia vipodozi vya kisasa. Kama upo kwenye kundi lolote kati ya haya makundi, unahitaji zaidi chai ambayo tutaenda kuitaja. Upo katika hatari ya kupata matatizo ya saratani, unatumia sana uzazi wa mpango, ama unapenda kutumia vipodozi vya kisasa, basi unahitaji zaidi hii chai. Chai hii inaitwa green tea. Kwa nini unahitaji hii dawa? Kwa sababu ina kitu inaitwa catechins. Catechins ni kemikali ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kukinga na maradhi ya saratani. Kwa nini maradhi ya saratani? Kwa sababu uzazi wa mpango na vipodozi kwa wanawake ni miongoni mwa top 3 vitu ambavyo vinawasababishia zaidi saratani, ambapo vipodozi vinasababisha sana saratani ya ngozi, huku uzazi wa mpango ukiwasababishia zaidi saratani ya matiti na saratani katika maeneo mbalimbali ya uzazi kwa mwanamke, ikiwemo saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo kama unatumia uzazi wa mpango ama unapenda sana kutumia vipodozi, ujue unaingiza sumu mwilini. Unahitaji kitu cha kuondoa sumu. Green tea ni moja kati ya chai muhimu sana bora ambazo unaweza ukazitumia kupunguza ile riski ya wewe kupata haya maradhi ya saratani. So kama uko kwenye kundi lolote kati ya hayo, make sure unatumia green tea kila siku kwa ajili ya kusaidia mwili wako kukinga na hizi changamoto ambazo unaweza ukazipata. Ukihitaji green tea tuwasiliane, tunayo, tunaiuza kwa bei nafuu zaidi. Hope utakuwa umeenjoy so mpaka wakati mwingine. Bye bye.